Fullshangwe TV, habari zaidi.
Hilo Umoja wa Mataifa uliazimia kuwepo na siku ya chakula salama duniani, yani World Food Safety Day, na maamuzi hayo yaliridhiwa katika mkutano mkuu wa Umoja wa Mataifa uliofanyika tarehe 20 Disemba mwaka 2018. Na katika mkutano huo azimio lilipitishwa lililotangaza siku ya chakula duniani kuadhimishwa kila tarehe 7 mwezi wa 6. Na hivyo maadhimisho haya yamefanyika duniani kote kwa mara ya kwanza mwaka 2019. Na kwa mwaka huu ni mwendelezo. Kwa hiyo kama shirika la viwango Tanzania ambayo lina dhamana ya kusimamia usalama wa chakula, kwa hiyo tumeona kwamba kwa wiki hii tuitumie katika kutoa elimu kwa umma, na kauli mbiu ya maadhimisho haya ni kwamba chakula salama ni jukumu la kila mmoja wetu. Pamoja na mambo mengine, maadhimisho haya yanalenga kukumbusha, kuelimisha na kuongeza uelewa wa jamii katika masuala ya chakula salama. Na hii ni katika mnyororo mzima wa uzalishaji, yani kuanzia shambani, mjini hadi kwa mlaji. Kuanzia unakolimwa, unakosafirisha, anayesindika, anayeandaa wakati wa kupika na mlaji mwenyewe unapoendea kununua sokoni, lakini na wewe mwenyewe unapokuwa unakula kwamba chakula unachokula ni salama. Chakula si salama, huwezi kukiuza. Kwa hiyo tayari utakosa nini? Mapato. Lakini kutakuwa kuna kupungua kwa akiba ya chakula. Hii ni kwa sababu gani? Kwa sababu chakula kama sio salama, kilichochafuliwa zaidi kiwango kina akiruhusiwi na hakifai kwa matumizi ya binadamu. Kwa hiyo utatakiwa ukiharibu. Kwa hiyo kama ukiharibu, na maana kama ulikuwa umelima, umevuna au umehifadhi au umesindika, mwisho wa siku kwamba chakula si salama, tayari ile akiba itakuwa imepungua, hakifai kwa matumizi ya binadamu. Lakini tumeona kwamba watu wataumwa. Watu wataumwa. Lakini watu wakiumwa hapa inapelekea nini? Hii inapelekea kuongezeka kwa gharama za matibabu. Kwa hiyo lazima watu wakiumwa watibiwe. Kwa hiyo na hapo tunaona kuna ongezeko gharama za matibabu. Lakini mtu anayeumwa hawezi kufanya kazi. Kwa hiyo kuna kupungua kwa nguvu kazi za uzalishaji mali. Lakini kwa yule anayeumwa, lakini na wale ndugu wa karibu wanaomzunguka na wote wataacha shughuli za uzalishaji mali, wataanza kumhudumia mgonjwa. Kwa hiyo kwa ufupi, hizo ndo athari za chakula ambacho si salama kwa upande wa afya na upande wa uchumi. Lakini nini kifanyike sasa ili chakula kiwe salama?